Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Uzuri toka nazaliwa kwanza nimekutana na maadili ya kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema Mungu ndo kanipa hii talent ya kujua mimi mtu anaweza akavaaje akapendeza. Na sikujifunza chuo chochote wala sikusoma shule yote kwa ajili ya kumvalisha mtu. Lakini tu ni ile talent ambayo ninayo, naweza kujua mtu avaaje apendeze. Kitendo cha kujua mimi mtu avaje apendeze, napata na idea ya kwamba nawezaje kupata mavazi ambayo mtu anaweza akavaa akapendeza na akawa tofauti, kwa sababu changamoto ni kuwa tofauti. Unaweza ukawa kuna nguo ambazo unaweza ukavaa ukapendeza, lakini wanavaa watu wengi. Unaweza kukutana amevaa na shabiki yako, ukapita sehemu ukakuta shabiki yako kavaa ile nguo ambayo ulivaa kwenye video. Kwa hiyo haiwezi kukujengea picha nzuri kama msanii. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kumjua mtu kwamba avaaje apendeze, kala gani inamfaa, so kala gani anaweza kavaa especially labda kwenye event au videos. Kwa hiyo naweza nikasema ni talent Mungu kanipa na appreciate, kwa sababu tayari ni kitu ambacho kiko kwenye kichwa changu, ni kipaji tu.
Okay, ni msanii gani ambaye ukimtazama akupi usumbufu katika kumvisha nguo? Yaani ukiona kabisa hiki kitu nikimweka huyu jamaa lazima akae. Ni msanii gani ambaye akupi changamoto katika kumdress?
Siku zote msanii, ukishajiita msanii tayari kuna kitu kinaitwa appearance. Inabidi uzingatie appearance kabla hujaingia hata kwenye sanaa yenyewe. Unavyoitengeneza appearance yako ndio inapush muziki wako. Kwa hiyo naamini kabisa wasanii wote ambao nimefanya nao kazi wana appearance, especially kwa mashabiki zangu ambao wanawafuatilia wasanii ambao nimefanya nao kazi, kwa sababu tayari wana ile appearance ambayo mimi unakuta inanifaa. Napataga changamoto kumvalisha Peter Msechu.
Kwa nini? Kwa nini?
Peter Msechu anaponipa video napata changamoto kwa sababu nguo zake siwezi nikapata zile OG ambazo hata Marekani akiangalia anasema huyu msanii anavaa vitu expensive. Kwa sababu unaweza ukavaa nguo lakini ukaenda ukazichukua Kariakoo, ni Mchina, ukawa umenunua 10,000. Mtu anayejua OG anajua tu akiangalia material, lakini mimi nakupa kitu cha Marekani. Kwa hiyo tayari unapata OG. Sasa Peter Msechu unapoenda kutafuta ule OG ili nimpe, hapo ndo tunapokuja kusumbuana kwa sababu size zinagoma kabisa.
Elifaya tumeweza kumuona sasa anafanya kazi nyingi sana na watu wa WCB baada ya kufanya kazi kubwa na mwanamuziki Diamond. Ni kazi gani ambayo unahisi kati iliyokufungulia milango mpaka wasanii wengine wakaanza kutafuta?
Wakati natoka kwenye game ya fashion nilitamani kufanya kazi na wasanii wote East Africa, na sikui target Tanzania peke yake. Naweza nikasema nilitarget dunia, lakini kwa sababu East Africa, dunia ikijua kwamba anajulikana East Africa, tayari ndio inaweza kunipokea na kunipush mbali zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema nafanya kazi na msanii yoyote kwa sababu najitafutia kipato changu mimi na kujitengenezea status nzuri zaidi. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi nimetengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa ni good status kwa Elifaya. Kufanya kazi na Rema, Joeboy, This World sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho tayari kwamba malengo yangu yali target East Africa. Ukimzungumzia Joeboy unamzungumzia East Africa. Kwa hiyo naweza nikasema target yangu ni kufanya kazi na wasanii wa East Africa na kupush career yangu na kupush ninachokifanya na kuamini katika kitu ambacho nakipambania, na si kutafuta matabaka kwamba nikafanye Konde Gang, nikafanye WCB, nikafanye kwa Alikiba. No, Alikiba nimefanya naye kazi inaitwa Sina.
This time tuna Lakini this time tunaona Elifaya yuko busy sana na watu wa WCB. Haikupi challenge kwamba upande mwingine kwamba jamaa ni kama snitch fulani amebezi upande mmoja? Haikupi challenge yote? Haujainyimwa dili kwa sababu uko unafanya kazi na Diamond?
Basi ujue ndo watu ambao wananipa michongo na ni watu ambao wanafanya Elifaya afike mbali. Umeelewa? Anytime mtu anapokupigia simu na anaona kwamba talent yako inafaa, basi ujue huyo mtu kakurespect, kaku appreciate. Yeah man. So kama watu wengine hawapigi simu na hawani Cheki on time au anytime, basi ujue hao hawajafocus sahihi kwa Elifaya, lakini wanasubiri kuangalia kazi nyingi zaidi kutoka kwa Elifaya ili waweze kumpa kazi Elifaya. Yeah.
Okay, mimi nataka tumzungumzie kidogo Diamond, ni msanii mkubwa. Ile kwa mara ya kwanza sasa unapokea content kwamba unatakiwa utokee sehemu fulani kwa ajili ya kumng'arisha Diamond kuna muonekano ili aweze kutokea fresh kwenye kideo. Hakuna wasiwasi wote ambao unaupata kwamba huyu ni msanii mkubwa. Ni kitu gani unazingatia ili usiweze kukosea pale?
Nakumbuka Diamond wakati amenipa chance ya kwanza, tayari nilitengeneza power na imani ya kwamba I'm a good stylist, I'm a professional. Japo hiyo kitu nilitengeneza toka since day one, lakini niliamini kwamba nikifanya kazi na Diamond anaweza kanipeleka East Africa zaidi. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kufanya naye kazi ya kwanza tu tayari siwezi nikatengeneza uoga au nikaandafia kwamba Diamond nikifanya naye kufanya naye kazi ni changamoto, lazima niandafie, kwa sababu nikiandafia lazima nitaharibu. Siwezi kujua Diamond ananifikiria kwa fikra gani. Unajua the sometime ukimface msanii afu kaandafia na kuchukulia poa, lakini ukienda pale kama kweli stylist na unaijali kazi yako, lazima msanii akuappreciate na akupe respect. So kwa mimi kwa Diamond nilienda kama mtu ambaye natamani kumvalisha, na nilienda mtu ambaye najua kabisa Diamond anaweza kapenda kazi zangu. Kwa hiyo is a confidence. Kwa hiyo sikuona ugumu wote wala sikuandafia, sikuogopa, lakini nili appreciate kwamba nimefanya kazi na mtu mkubwa.
Okay, umefanya kazi na mtu mkubwa, lakini pia umefanya kazi na mtu ambaye ana wingi wa lawama pamoja na chuki ambazo watu wanamtupia. Elifaya, hii jambo haije kukunyima connection wala michongo. Nataka turudie ili ulitolee ufafanuzi vizuri. Elifaya anamvalisha Diamond na watu wa WCB. Watu wengine hawakunyimi michongo kwa sababu Elifaya uko karibu sana na watu wa WCB.
No, watu wanaangalia kazi nzuri. Especially nimejikita kwenye sehemu ya kuwa stylist. Kwa hiyo siwezi kuwa na matabaka, siwezi kutengeneza matabaka kwa sababu mimi ni stylist, nafanya kazi na mtu yote. Nafanya biashara na naangalia biashara anayofanya na niingizia kitu gani. Msanii akinifata tunaongelea budget. So kwa hiyo siwezi nikaandafia na wala siwezi nikaogopa kwamba natengeneza matabaka. Ila kazi yangu nzuri ndio inayofanya kila mtu anitafute. Ila ningekuwa msanii ningesema sawa natengeneza matabaka, but I'm a stylist and I'm a number one. Yeah.
Elifaya anafanya kazi na watu ambao kidogo wako juu. Nje ya Afrika, nje ya Tanzania amefanya na Joy Boy pamoja na Lema. Pengine Elifaya anatoa dau kubwa sana ambalo wasanii wengine wanashindwa ku afford. Watu wa WCB peke yake ndio wanaweza ku afford. Hii imekaeje?
Sorry, rudia, sijakuelewa.
Elifaya amefanya kazi nje ya Tanzania, amefanya kazi na Joy Boy pamoja na Lema. Ndani hapa anafanya kazi sana na watu wa WCB. Elifaya ana dau kubwa sana kiasi kwamba watu wengine wanashindwa ku afford dau ya Elifaya. Hii imekaeje?
No, ebane, niko Tanzania. Na ndio maana hata akitoka mzungu Ulaya akifika Tanzania kidogo mambo ya utalii bei yake na kwangu mimi ni is very different. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni Mtanzania na nimeanza kutengeneza status yangu Tanzania. Kwa hiyo siwezi kuwa na dau kubwa kwa msanii wa nje. Nini kwa msanii wa Tanzania for the first time nafanya naye kazi. Ukiangalia katika mzunguko wangu wa kazi ambao umenitoa, nimefanya kazi za bure nyingi sana ili niweze kutengeneza kitu. Lakini nilivyoona nimeweza kutengeneza kitu, wasanii wa Tanzania niliweza kuwatengenezea dau ambao wanaweza waka affordable. Yaani kwamba wakaja tukafanya kazi, umeelewa eh? Na hakuna mtu ambaye ashai kunifata akaona kwamba Elifaya ana dau ambalo linaweza likamkwamisha yeye kushuti video. Wote huwa anafanya nao kazi na sijai kumwacha mtu nyuma, ila inategemea na yeye amekujaje. Unajua eh? Mwingine anakuja kifedha zaidi, mwingine anakuja kimsaada zaidi, unajua. Lakini sijai kuacha kazi, ila tu kizuri mtu anachangia kwamba kile ambacho anafanya Elifaya ni kitu cha thamani, lazima mtu appreciate na lazima mtu achangie.
Okay, tumalizie kwa hili hapa Elifaya. Unapata changamoto gani kufanya kazi na watu wa WCB kiujumla?
Sipati changamoto zote kwa sababu ndo watu ambao wananikuza, ndo watu ambao wamenipeleka worldwide now. Elifaya nimekuwa mtu mkubwa sana, nimekuwa nikiappreciatiwa na watu wengi, nikipokea comment nyingi sana kutoka kwa watu. I say kwamba WCB hawajanipa changamoto. Changamoto ilikuwa ni uoga wangu mimi kwamba Je, naweza nikaingiaje nikawapa vitu gani ambavyo vinaweza vikawa noma zaidi? Hivyo tu, lakini watu wa WCB wako peace na wanapenda kutoa chance more and more kwamba unafanya fashion basi unaweza kufanya kitu zaidi na zaidi ambacho kinaweza kikakupa kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao wana support. Yeah.
Okay, shukrani sana mzee wangu.
Tukutane location.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania, Mungu awabariki. PTV Tanzania, Mungu awabariki.